Marekani imezisogeza theluthi moja ya meli zake za kivita, meli kubwa zikiwemo Gerald Ford na Abraham Lincoln kuelekea Mashariki ya Kati. Pia Marekani imesogeza ndege zake ambazo haziwezi kusomwa na rada ya kawaida kama F-22 Raptor na F-35. Lakini pia imesogeza ndege zake za kurusha mabomu makubwa, ndege B-2 Spirit. Hizi ndege B-2 Spirit zina uwezo mkubwa wa kutosomwa na rada kushinda hata F-22 na F-35. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe hazina mabawa, yenyewe hazina mkia wala hazina mabawa, hivyo zinakuwa ni stealth zaidi, rada haziwezi kuzisoma kwa urahisi kushinda hizo zingine zote. Hivyo kitendo hiki kinamaanisha kwamba Marekani inajiandaa kwa ajili ya vita. Sasa katika video hii tunataka tuangalie kile kilichotokea katika vita vya siku 12 kati ya Israeli na Iran, lakini pia tutaangalia ni hatua gani tangu vita vimeisha, ambapo ni kipindi cha miezi zaidi ya 6, Iran imechukua kujiimarisha zaidi kijeshi, lakini pia tutaangalia hatua gani Marekani inaweza ikafanya katika kupigana na Iran katika vita hivi vipi ambavyo vinaweza kuzuka, lakini pia tutakuwa tuna hitimisho. Tukianza kuangalia katika kipindi cha siku 12, Israeli walifanya mashambulizi makubwa sana wakiharibu mifumo ya ulinzi wa anga wa Iran. Asilimia kubwa sana ya mifumo ya ulinzi wa anga wa Iran ilishambuliwa na Israeli kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kutumia maajenti wa Mossad waliokuwa ndani ya Iran kwa kupitia makombora kama Rock na kama Aurora ambayo yana uwezo mkubwa sana wa kupiga target kwa usahihi. Lakini pia Israeli iliwashambulia viongozi wakuu wa kijeshi wa Iran, fanikiwa kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran. Walifanya uharibifu mkubwa, waliweza kushambulia ikiwemo kituo cha kusafisha cha kutengeneza maji mazito cha Arak. Lakini baada ya hayo yote kulikuwa kuna hatua moja muhimu sana ambayo wengi wanaweza wasiwe wanaelewa umuhimu wake, ni kusitisha mapigano. Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu Israeli walifikia hiyo hatua baada ya kuona kwamba Iran wanajibu mashambulizi walioyafanya, wakijibu na wakileta madhara makubwa. Kitendo cha kuwa umeshampiga adui yako haraka na ukaona anaanza kujibu kisha unasitisha mapigano ni kiashiria tosha cha kwamba umeweza kufanikiwa kwenye malengo uliyoyatimiza, kisha unaenda pia kufanikiwa katika kumtuliza adui yako asiendelee kukupa madhara. Sasa tunataka tuangalie baadhi ya mambo ambayo yalitokea. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema baadhi ya mabomu ambayo yalitumika kushambulia vinu vya nyuklia hayakulipuka. Hiyo inaweza ikawa ni kiashiria cha kwamba ni ngumu sana kuvunja mahandaki yaliyoko chini ya ardhi, ukizingatia vituo vya nyuklia kama cha Fordo cha Iran kipo chini sana ya ardhi, wengine wakisema kipo chini ya mita 90 kwenda chini na kipo juu ya mlima. Kwa hiyo uwezekano wa kwamba baadhi ya mabomu hayakuweza kupenya na kulipuka upo kweli, lakini pia hiyo kauli inaweza ikawa imetumiwa kama propaganda yako, hakuna cha kuweza kuthibitisha hapo. Kamanda aliyeuawa wa jeshi la anga la Iran Hajizadeh aliwahi kutoa kauli ya kwamba baadhi ya vituo vya nyuklia vya Iran viko chini kwa mita 500 kwenda chini, akiwa anamaanisha kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa yeyote kuweza kufikia kwa kufanya mashambulizi ya kutoka angani. Hii inamaanisha kwamba itabidi nchi ambayo inataka kuharibu kituo kama hicho ambacho kipo chini ya mita 500 itume makomando waingie ndani waweze kutega mabomu na waweze kulipua. Haya yanaweza yakawa ni madai ya kujilinda au yanaweza yakawa na ukweli, lakini endapo kama ni kweli kwamba mita ni 500 kwenda chini, hakuna namna yoyote ya kuweza kupiga kwa silaha za kawaida uweze kuvunja vituo hivyo vya nyuklia, labda utumie mabomu ya nyuklia.
Jambo ambalo litakuwa ni tatizo kubwa endapo litatumika, endapo Marekani au Israeli watatumia nyuklia kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran, kwani vitasababisha shida katika jumuiya ya kimataifa. Tangu vita vimeisha, kuna baadhi ya hatua chache sana ambazo zimetokea ambazo zinaweza kubadilisha mwelekeo wa vita vipya ambavyo vinaweza vikazuka. Kwa mfano, Urusi imeipa Iran helikopta za Mi-28. Helikopta, lengo la helikopta huwa ni kutumika kulinda. Kwa mfano, unaweza ukatumia helikopta kudungua drone au unaweza ukatumia kupambana na jet, ndege za kivita. Lakini ndege hizi kwanza ni za kizamani, hata kama licha Urusi imewapatia bado ni za kizamani na hazina uwezo mkubwa, kwani ndege za jeti zina spidi kubwa na helikopta hazina spidi kubwa wala hazina uhakika wa kuweza kukabiliana na ndege ambazo ni stealth kama za Marekani. Lakini pia ukitazama Israeli ilifanikiwa sana kuharibu air defense, mifumo ya ulinzi wa anga wa Iran. Hata hivyo, mpaka dakika hii hakuna ushahidi wa kwamba Urusi na China wamejaribu kuisaidia Iran kwa kuipa mifumo mpya ya ulinzi. Kumekuwa na fununu ambazo hazijathibitishwa kwa lolote kwamba Urusi inaipa Iran S-400 ambao ni mfumo wa ulinzi ambao unatumika sana, umetumika pia Ukraine, lakini hakuna uthibitisho wowote kwamba Iran wamepokea mfumo huo. Pia kulikuwa kuna madai ya kwamba China imewapa Iran mfumo wa HQ-9, lakini hakuna uthibitisho wowote mpaka dakika hii. Hivyo inamaanisha kwamba Iran bado itaendelea kutegemea mifumo yake ya ulinzi iliyokuwa nayo tangu awali, na mifumo ya ulinzi iliyokuwa nayo tangu awali kwa kweli ilifeli sana katika vita vya siku 12 baina ya Iran na Israeli. Mifumo hiyo kama Bavar 373 na Khordad 15 ilishindwa kudungua ndege hata moja ya Marekani au ya Israeli. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Israeli waliweza kumiliki anga ya Iran. Pia kulikuwa kuna madai ya kwamba Iran wameweza kufanya reverse engineer ya kombora la Marekani ambalo linatumika kudungua, linarushwa kutoka angani, makombora ambayo yanaitwa air to air, yaani yanarushwa kutoka angani kwenda kupiga target iliyopo angani, makombora aina ya AMRAAM. Lakini hata hivyo, mpaka dakika hii hakuna ushahidi wa kwamba makombora hayo yanaweza yakafanya kazi kwa kiasi gani, hata kama Iran wameweza kutengeneza. Na je, idadi ni ipi? Na je, yanarushwa kutoka kwenye ndege aina gani? Iran ina ndege za kizamani sana kama F-4 Phantom, ndege ya kizamani sana ambayo Marekani walishaacha kuitumia. Ndege hiyo ilitoka Marekani, ilipatikana enzi za kipindi cha uongozi wa Shah. Marekani walishaacha kuitumia, lakini bado Irani wanazitumia. Sasa kwa ujumla, Marekani inaweza kurudia mbinu ambayo Israeli imeitumia, na tena Marekani inaweza ikairudia mbinu hiyo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mpaka dakika hii, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba Marekani imetuma theluthi moja ya ndege zake ya meli za kivita. Hatua katika mbinu ambazo Israeli walizitumia ni kuharibu mifumo ya ulinzi wa Iran. Katika kuharibu mifumo ya ulinzi wa Iran huwa kuna vitu vinaitwa SEAD au Suppression of Enemy Air Defense. Hii ikiwa inamaanisha kwamba kinachofanyika hapo ni kufanya kusuppress air defense, mifumo ya ulinzi wa adui yako, sio kuiharibu, lakini kuifanya ikaelemewa, ikadhoofika, aidha kwa kuizidishia idadi ya mashambulizi na ukakuta labda wameishiwa uwezo wa wao kuendelea kudungua, lakini pia kwa kufanya kitu kinaitwa dead au destruction of enemy air defense, yani kuweza kuziharibu. Marekani ina makombora mazuri sana yanayoweza kutumika katika shughuli kama hii. Kwa mfano, Marekani imekuwa ikiipa Ukraine makombora aina ya AGM-88. Makombora haya yanaitwa anti-radiation. Ili uweze kuelewa umuhimu wa makombora haya, elewa kwanza namna ambavyo rada inafanya kazi. Rada inafanya kazi kwa kutuma mawimbi, yanaenda yanagonga sehemu, yanarudi. Yanaporudi inawezesha kujua kile kitu kilichoweza kurudisha yale mawimbi kipo umbali gani. Hicho kitu kinaweza kikawa labda ni ndege za angani au ni makombora ya adui. Kwa inabidi mawimbi yatoke kwenye rada yaende yaakisiwe yarudi, au rada ndio itaweza kujua kombora hilo au ndege hiyo ipo umbali gani na iweze kurusha kombora la kuweza kwenda kudungua. Sasa makombora kama haya ya Marekani ambayo ni anti-radiation yanafanya kazi kwa kuto kutoa mionzi, kwa kuto kutoa mawimbi. Hayatoi mawimbi, badala yake yanakuwa yanafata pale ambapo rada ipo. Rada ambayo inatoa mawimbi yenyewe inakuwa yanafanya kazi ya kuifata pale ilipo na kwenda kuipiga, kuiharibu. Kwa hiyo sasa mbinu ambayo inatumika, mtu akishakuwa unagundua kwamba adui yako anatumia makombora ambayo ni ya anti-radiation, inabidi uizime rada yako na inabidi uihamishe eneo, kwa sababu makombora hayo pia yanaweza yakatunza sehemu ambapo rada ilikuwa. Kwa hiyo inabidi uizime rada alafu uhame eneo kwa usalama wa hiyo rada yako. Kwa unapoizima rada inamaanisha uko uchi sasa, huwezi tena kujilinda kwa sababu rada ndio macho yanayokuwezesha wewe kujua hatari inayokuja. Kwa makombora kama haya ya AGM 88 Marekani inaweza ikayatumia kuharibu mifumo ya ulinzi wa Iran. Na kwa mwendo huu mifumo ya ulinzi wa Iran inaweza ikaharibiwa kwa wingi zaidi kuliko ambavyo Israeli ilifanya.